Young Africans kama mabingwa watetezi leo wameanza ligi na ligi rasmi imezinduliwa leo. Umenipata vizuri? Kwa bingwa mtetezi kucheza mechi yake ya kwanza ambaye anatetea kikombe na kuweza kushinda. Sijui kama utakuwa na doubt aina yoyote na utanipa bingwa mtetezi nani mwingine kama sio Young Africa.
Bingwa mtetezi ni Young Africa.
Yes, ndio maana ligi imekwenda kuanza leo hii.
Kwa nini?
Maanake mechi ambayo imetazamwa zaidi kuliko mechi zote ambazo zimetoka huko nyuma ni mechi ya Young Africans. Kwa nini ni bingwa mtetezi? Umenipata vizuri? Na ni timu kubwa katika soka la Tanzania. Huo ndio uhalisia. Yeah.
Ubora wa Pamba Jiji kipindi cha kwanza, wengine wanaitazama kama Young Africans ni mbili zimecheza katika mechi ya leo katika dakika zote 90. Wewe umetazama vipi?
Yeah, Pamba imecheza kwangu mimi. Imecheza mpira mbovu. Mimi ni moja kati ya watu ambao siamini, kila siku nakiri udhaifu tu. Tumekutana timu bora ina wachezaji wenye uzoefu, wewe uwaone hao wachezaji? Kwa nini wewe usajili wanasajili wenzao kila siku, wewe usajili? Wanipata vizuri, lazima nao jitutumue msuli wako. Mimi kwangu Pamba imecheza hovyo sana leo. Na ndio maana imeruhusu kufungwa goli 3.
Sio ubora wa Pamba.
Umenipata vizuri? Imecheza hovyo na ndio maana imeruhusu kufungwa goli 3. Yaani siwezi kusema wewe unaipongeza Pamba kwa kitu gani? Unapongeza timu ambayo imefeli. Haiwezekani, wewe sio mtu wa mpira. Kwa Young Africans imecheza kwa ubora wake. Kikosi cha kwanza walioanza na kikosi cha pili walioanza wote ni wachezaji wa Young Africans. Na huu ndio utajiri. Inafeli plan 1, inakuja plan 2, unakwenda kushinda. Hii ndio maana Lisa kwa na kikosi kipana. Sio kwamba sasa leo matokeo yako suluhu ya kutofungana kipindi cha kwanza basi ndio shughuli imeisha, haiwezekani. Wanayafanya kwa sababu wana utajiri wa kikosi chao. Plani B imefeli, waleta plani A. Plani A imefeli, waleta plani B. Lengo ni kupata alama tatu muhimu. Ndicho ambacho amekifanya na Young Africans leo hii. Yeah.
Chuma cha Mjerumani, kipi ambacho wewe unakiona? Kelele zimeanza hapo nyuma kusikika. Nini jicho lako limeona dhidi ya Romain Folz katika mbinu kwenye game ya leo?
Wana Yanga wana haki ya kupiga kelele, lakini pia hata ambao sio wana Yanga wana haki ya kuicheka Yanga au kuikosoa vikali, kwa sababu ni timu kubwa yenye mafanikio nchi hii. Mwenye nacho lazima asemwe. Walipata vizuri. Kwa hiyo kwa Young Africans kukosolewa, hata kocha Romain Folz yeye mwenyewe anajua yupo kwenye timu ambayo ina changamoto kubwa. Young Africans sio Azam kwamba ikifungwa hakuna anayehoji. Young Africans sio KMC kwamba ikifungwa hakuna anayehoji. Ndio kwa mnajipongeza jana tumecheza kwa kiwango kizuri wakati mmefungwa. Umenipata vizuri? Leo Pamba imefungwa goli 3, namshukuru Allah. Kwa nini? Imekutana timu kubwa, kwa hiyo timu itaacha kukosolewa. Kukosolewa ni muhimu na ni sehemu ya makosa, kwa maana kwamba kama unapoona unakosolewa maana kuna kitu ambacho hakiko sawa. Haya ni moja ya maisha ya mpira. Kwangu mimi sioni doubt. Lakini cha pili cha kusema ni kwamba hata wachambuzi tusimalize maneno. Kumbuka hata Gamondi ya kwanza kwamba amefika tu kana mshona mtu goli 6, haiwezekani. Naye alianza hivi, mbona kocha haeleweki? Pacome Zouzoua ambaye leo ni kivutio cha Watanzania, mechi yake ya kwanza kila mmoja alimkataa. Fiston Kalala Mayele mechi yake ya kwanza kila mmoja alimkataa. Lakini mwisho wa siku ndio mashujaa ambao wanafanya vizuri Afrika kwa hivi sasa. Aziz Ki anakuja Tanzania. Msimu wa kwanza watu hawamuelewi, si ndio? Licha kwa alikuwa anaibukia kwenye mechi za dabi. Umenipata vizuri, lakini msimu uliofuata kuna mtu ambaye amekataa ubora wake. Ndiye mshambuliaji ambaye katika msimu mmoja amefanya kufuru hat-trick 3. Tena sio striker, ni kiungo mshambuliaji. Stephane Aziz Ki, shemeji wa taifa. Kwa ifike mahali tu tuna akiba ya maneno. Usikurupuke tu uchochoroni huko. Unaongea ongea tu, haiwezekani. Njoo tufungulie. Kocha hana mbinu. Wewe umefundisha timu gani? Ndio maana sasa ni mapema kumjaji kocha, ndo kwanza hata mechi hajaanza ya kwanza. Ushamlukia miguu ya shingo. Haiwezekani. Wewe sio mtu wa mpira. Tulia kwanza, angalia kocha the way ambavyo anaangalia kikosi chake. Kumbuka kila kocha anakuja na falsafa yake. Falsafa ya Gamondi sio falsafa ya Romain Folz, sio. Hakuna timu ambayo inamiliki falsafa. Tuache uhuni wa Tanzania, wengi wamedanganywa. Falsafa analeta kocha, kocha anakuja na falsafa yake. Ukibisha ndakupa mfano. Si ndio? Falsafa ya kocha Jurgen Klopp inaendana na Arne Slot. Falsafa ya Pep Guardiola inaendana na falsafa ya Hans Flick Barcelona. Tofauti, maana yake nini? Kila kocha na falsafa yake. Ni uenda wazimu tu tunapakaziana vichwani. Ni mambo ya kishamba kabisa. Yes.
Lassine Kouma anaingia kambani, ni mchezaji ambaye ni sajili mpya kwa Young Africans, ndio wa kwanza kuingia kambani katika dirisha ufunguzi wa ligi kwa Young Africans.
Ndio. Yeah, of course kwangu nadhani Lassine Kouma kupata goli kwake kumemuongezea kitu.
Kwa maana kwamba confidence, kumbuka unapotoka ligi ambayo umeizoea unakwenda katika ligi ambayo ni ngeni kwako, maana yake nini? Kwa mchezaji yoyote ule lazima labda itokee ambaye ni mkomavu kupitiliza kaka na Lionel Messi na wengine ambao ni wakubwa duniani. Lakini kwa wachezaji, mchezaji kutoka ligi moja kwenda nyingine, sio kila mmoja anaweza kaingia na kukopa mazingira kwa uharaka zaidi. Hapana. Ndio maana mtu akiadapt mazingira kila kitu kinakwenda vizuri, lakini akichelewa anakumbana na changamoto za aina hii. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kwamba Lassine Kouma kitendo cha kuweza kufunga goli lake leo kuna kitu kikubwa ambacho kimekwenda kumuongezea, kwa maana kwamba kupata full confidence kwamba na mimi nina kitu ambacho ninacho. Yes.
Build up nzuri ya Shabalala inapelekea Maxi Mpia Nzengeli kufunga goli kwa assist kutoka kwa Shabalala. Unakionaje kiwango cha Shabalala? Ni mwendelezo wa kile alichokionyesha kule?
Nadhani kila Mtanzania anafahamu ubora wa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein amekwenda Yanga ambayo ina changamoto ya namba, si ndio? Licha kwa kila mmoja anafahamu ubora wa Mohamed Hussein. Ambacho nataka kusema kwamba Mohamed Hussein bado ni mchezaji bora ambaye yuko ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kwa hiyo cha kusema ni kwamba hata hiki ambacho amekifanya, amekwenda kuendeleza kile ambacho alikuwa amekiacha ndani ya Simba Sports Club. Hakuna mtu ambaye afahamu kwamba Mohamed Hussein ni moja kati ya mabeki bora ambao ni fahari ya Tanzania ambao tuko nao kwa hivi sasa. Utakuwa ni mtu wa ovyo sana kukriticize hicho kitu, licha kuwa anakwenda kukumbana na mtu ambaye mwenye ubora kama Shadrack Isaac Boka. Ukweli usiopingika ni moja kati ya mabeki ambao wa pembeni wenye ubora pia ambao kwa Young Africans kwa kiwango kikubwa sana. Yanga ndio timu pekee ambayo ina upana wa wachezaji katika kila maeneo kwa asilimia kubwa sana. Anacheza Mohamed Hussein, nje kuna Baka. Unanipata vizuri? Lakini leo kuna maeneo mengine au timu nyingine mchezaji yule inabidi abadilishwe. Umenipata? Kwa sababu hakuna mbadala bwana, ile kacheze pale huku ambaye yuko ni pipa na mfuniko. Hatujui itakuwaje. Lakini kwa Young Africans leo wanakwenda kuanza Pacome huko benchi. Leo mtu kama Clement Mzize hakuna mtu ambaye amehoji. Umenipata vizuri? Lakini Clement Mzize ni moja kati ya wachezaji ambao timu yote nchi anacheza kwa ubora mkubwa sana. Ndiye mchezaji mwenye thamani kubwa kwa sasa. Kwa hiyo nitakuwa ni mtu ajabu kumkatia tamaa Clement Mzize na Mohamed Hussein ambao wamekuwa na kiwango bora katika ligi ya Tanzania na hata katika mashindano ya kimataifa pia.
Pacome Zouzoua amekuja kivingine tena Young Africans kwenye ufunguzi wa ligi. Wewe unamtazamaje Pacome Zouzoua katika mchezo wa leo?
Pacome Zouzoua ndiye mchezaji bora kuliko wachezaji wote ambao naona mimi kwa hivi sasa katika ligi yetu. Huu ni msimu wa pili, ama ni msimu wa pili au wa tatu ambao tuko nao. Pacome Zouzoua tangu alipojitambulisha bila mbwembwe kiwanjani, tukajua yeye ni nani. Pacome Zouzoua ndiye mchezaji X factor namba 1 nchini Tanzania. Huo ni ukweli, kila kocha anapenda. Umenipata vizuri? Huyu ndiye mchezaji ambaye hata Jairuti aliahidi akakimbia kumchukua. Pacome Zouzoua ni X factor ambaye hata kocha Fadlu Davids alikuwa akimhitaji kwa kiwango kikubwa sana. Ni mchezaji ambaye anaweza akaamua chochote muda wowote. Ni mchezaji ambaye anapunguza kazi kwa kocha. Ni X factor. Sasa kama una mchezaji kama huyo kidogo inakuwa ni changamoto. Na mimi ningetoa wito, akademi zetu ambazo tuko nazo, huyu ndo angekuwa ni mfano wa kuigwa. Wako wengi, yuko Pacome Zouzoua, lakini pia yuko kiungo mwingine ambaye tuko nao kwa hivi sasa ambaye namuona, kiungo mtembeza timu kwa ubora wake, mwenye jicho la kupiga pasi accuracy, Mohamed Doumbia. Ile ni habari nyingine shaka. Nawaambieni ule ukweli. Pacome Zouzoua ni fahari ya Watanzania. Pacome Zouzoua anafurahisha mpaka wana Simba. Ni jambo la ajabu sana hili. Pacome Zouzoua wana Simba wanamkubali sana sana. Huo ndio uhalisia.
Kwamba Ambokile mpaka Simba wanamkubali Pacome Zouzoua.
Yeah, ndio kweli.
Lakini tumemwona pia Celestine Ecua Dudu wa Shawashi kama ambavyo wanayanga wanamuita.
Yeah.
Wengi wakisema bado hawajaona delivery yake moja kwa moja.
Yeah, kwangu nachoweza kukisema tumpe time ya kuweza kuadapt. Pacome ambaye tunamuimba kwa mayowe leo hii sio Pacome ambaye alianza msimu ulio wakati anakuja. Si ndio?
Ndio.
Azizi ambaye tunamuimba leo, si ndio, ambaye alipita katika ligi yetu na kufanya makubwa, sio Azizi yule ambaye alikuja katika msimu wa kwanza. Umenipata vizuri? Ndio maana nikasema tuwe na akiba ya maneno. Na uzuri wa Young Africans walivyo, kama mchezaji ni galasa wanakunyoa, hata dirisha dogo utoboi.
Lakini kwa wewe ulivyomtizama kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza, umeridhishwa na kiwango chake?
Kimsingi ni mchezaji ambaye anahitaji muda kuweza kuadapt mazingira, lakini sio ni mchezaji ambaye kwamba sasa hana control. Si, haiwezekani. Ni mchezaji ambaye ametoka ligi kubwa pia, si ndio? Lakini mchezaji ambaye hata kwa national team ambaye mara ya kwanza kuitwa kuna kitu ambacho amekifanya ambacho ni kikubwa pia. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa hivi sasa niseme Celestine Ecua hamna kitu. Hii ndio mechi ya kwanza.
Mimi sio mchambuzi au mtu wa maoni ya michezo ambaye anakurupuka from nowhere. Na ndio maana kabla utakayomfuatilia yale yote ambayo nimeyasema, hakuna moja ambayo haijatokea. Mimi siwezi kukurupuka hata siku moja.
Lakini Ambokile, kwa jinsi ambavyo inaonekana kikosi cha Yanga ni kama kaukani kuvae. Wachezaji ni wale wale ambao tuliona msimu uliopita wakiwa na kiwango bora. Hawa wengi ambao wamesajiliwa bado hatuoni wakideliver moja kwa moja. Ni wachache kama ambavyo umewataja kama Doumbia na wengine.
Yeah, nachoweza kukisema ni kwamba hii ni mechi ya kwanza. Umenipata vizuri. Lakini kipindi cha kwanza tumeona maingizo mengine. Kipindi cha pili amefanya maboresho ya wachezaji wengine kuingia, si ndio? Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni kikosi ambacho ni kauka ni kuvae, nitakuwa ni mtovu wa nidhamu. Leo ukiangalia hata Liverpool ambayo imefanya usajili kwa asilimia kubwa utasema Liverpool ni kikosi kauka ni kuvae. Na kuuliza swali wewe. Maana unajua uje na mifano ambayo ni hai, si ndio? Barcelona ambayo inacheza kwa hivi sasa.
Lakini Ambokile, tumeiona Yanga ikitakata kipindi cha pili baada ya kuingizwa kina Pacome, Mudathir Yahya ambao walikuwepo tangu msimu jana hawa.
Yeah. Sawa, moja kati ya kitu ambacho tumeona cha utofauti katika kipindi cha pili ni kwa sababu ya kupatikana kwa muunganiko wa wachezaji, kupatikana kwa chemistry ya mchezaji mmoja kwenda mwingine. Wale ni wachezaji ambao wanafahamiana kwa kiwango kikubwa. Hawa ni wachezaji ambao wameingia kwa asilimia kubwa. Ukiangalia katika pingili za mgongo wa Young Africans pale kati, alikuwa Balakonte, alikuwa pamoja na Lassine Kouma, alikuwa pamoja pia upande wa pembeni alikuwa ni Celestine Ecua. Bado utakuja kuona ni ngumu kupata coordination, I mean kupata chemistry, si ndio? Kati ya Balakonte na Lassine Kouma katika mechi moja ya ligi kuu. Kumbuka ni mechi yao ya kwanza kucheza pamoja, si ndio?
Ndio.
Uongo kweli?
Hakika.
Kama nakosea mtanisahihisha. Hii ni mechi yao ya kwanza kuweza kucheza. Faida ambayo nawakumbusha kwa mara nyingine tena, Young Africans ambayo tuliona ina chemistry kwa muda mfupi, si ndio? Ni ile Young Africans ya unbeaten 49. Why? Itoka eneo moja na wanaelewana. Yaani kwa ni rahisi kujua Juma Shabani kumjua Yesusi Moloko kwa sababu ametoka timu moja na wana ubora pia. Yesusi Moloko ilikuwa ni rahisi kumjua mikimbio au kujua mikimbio ya Fiston Kalala Mayele kwa sababu amecheza timu moja na wanajuana. Wanipata vizuri na walikuwa wako bora pia. Sasa hawa sio wachezaji wabaya. Ndio maana nikasema kwenye kikosi Young Africans hiki ambayo kimeingia kipindi cha pili, kocha ana kazi ya kuharmonize kwamba sasa namtoa mtu fulani akacheze na mtu fulani. Mechi ya Young Africans na Rayon Sports tuliona kuna kitu ambacho Pacome alimsoma mapema sana Boyeli. Wanajuana. Lakini wakafahamiana chemistry ya muda mchache sana, kila mmoja mpaka akashangaa.
Lakini Ambokile, tumalize labda na hili. Wengi bado hawafurahishwi na kiwango cha kocha Young Africans, Romain Folz.
Yeah.
Nimeona makala nyingi zikiandikwa kipindi cha kwanza kuhusiana na kocha na timu pia inavyo jinsi ambavyo inacheza. Lakini kwa upande wako unaridhishwa na kiwango cha kocha? Hii ipoje Ambokile?
Nachoweza kukisema, naomba nipatiwe utafiti wa majawabu. Kocha ambaye amekuja mechi ya kwanza kwenye kikosi kipya akawafurahisha washabiki wake, nitakuwa najibu na hilo. Lakini kiuhalisia ndio maana nikasema ingekuwa ni mechi ya tano, unaona madudu haya haya kweli. Umenipata vizuri?
Ndio.
Ambao mnaoyaona watu wanaandika makala za kutosha. Wanaoandika makala wenyewe mpira hawajui. Hao nao wasema wanaandika mpira hawajui. Lakini mimi siwashangai kwa sababu namna ambavyo Young Africans inavyosemwa, namna ambavyo kocha anavyosemwa ni kutokana na ukubwa wa Yanga. KMC imefungwa jana, mmeoji. Sasa amekuja kocha ambaye alifanya makubwa wa timu ya taifa.
Tulihoji, lakini
Mlioji wapi? Kwa ukubwa kama wa leo. Kipindi cha kwanza makala zaidi ya 80 kocha Romain Folz. Why? Ni ukubwa wa Young Africans. Umenipata vizuri? Ni mafanikio ya Young Africans. Uwezo ukata kuijadili leo hii Fountain Gate ambao unajua kabisa inacheza na Simba wakati huo ina wachezaji 13 kwenye benchi.
unataka kusema nini hapo Ambokile?
Mechi ya kesho ni kibudu kwa Simba.
Ambokile, mechi ya kesho,
Ni kibudu kwa Simba, ndio uhalisia. Unabisha njoo na fact. Hii ni mara ya pili uhuni unafanyika.
lakini wachezaji waliopo wanatosha kwenye mechi ya kesho kwa sababu wanahitajika kuanzia sasa.
Sikatai, why kwa kuna mgongano kwenye mechi hii, narudia kila siku. Why? Amjongezi tu. Leo majibu ambayo nayapata eti kwamba kwa kuna changamoto ya mawasiliano. Ina maana ambao tumewapa kazi wanafanya kazi nyingine. Manake FIFA wanawasiliana na TFF, TFF inawasiliana na mwanachama wake ambaye ni klabu. Si ndio? FIFA imemaliza mapema jamani, hawa watu washalipwa, wafungulieni. Eti wewe kufungua tule mfumo wa TFF FIFA Connect changamoto, eti nilichelewa. Serious? Kuna haki ya watu kutokuongezea mikataba kwa haya mambo. Huo ndio uhalisia. Haiwezekani.
Unataka kusema kama Simba kesho watashinda, hawapaswi hata kushangilia.
Ni mechi nyepesi sana kwa sababu ni yale yale yanajirudia yale yale. Mechi ya Simba na Fountain Gate KMC yalitokea haya haya.
Si ndio? Unakuja kuona Fountain Gate hata on target moja hawapati. Uwanja umeinama mwanzo mwisho kwa sababu ya mambo ya kihuni. Eti wewe unasema eti dirisha, haiwezekani. Unafanya kazi gani kwenye shirikisho? Haiwezekani. Na mimi nimepongeza hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Lazima tupate watu ambao ni active, ambao wanakwenda kutimiza majukumu yao. Na narudia tena, msimu huu kama imepangwa ubora wa Simba, sikibezi kikosi cha Simba. Simba ana kikosi kizuri tu. Umenipata vizuri?
Ndio.
Kama Simba imecheza kwa ubora wake msimu kuwa bingwa, acha iwe bingwa. Kama Yanga imecheza kwa ubora wake msimu kuwa bingwa, acha iwe bingwa. Lakini tuache kufanya hizi favoritism za kihuni ambazo tuko nazo katika ligi yetu. Haiwezekani mpira ukawa namna hii. Umenipata vizuri? Watu wacheze kwa ubora wao, tuone Elie Mpanzu anapambana, tuone Pacome Zouzoua anapambana. Hiyo ndio maana halisi ya ligi ya ushindani.
Kwamba mechi ya Simba na Fountain kuna uhuni unafanyika.
Hii ni mara ya pili. Wewe si mwandishi? Msimu ulioisha nini kilitokea? Naomba nipe majibu wewe.
Lakini hii Simba hahusiki nayo moja kwa moja.
Haifanyi nini?
Hahusiki nayo moja kwa moja.
Sikiliza, kwa nini inakuwa ratiba ni ile ile? Alafu na uhuni unafanyika ni ule ule. Asalamu alaikum.